Mkono wako juu. Hebu naomba nielekezeni huyu hapa, mnyanyueni huyu. Yes, Lord Jesus. Sante Roho Mungu. Sante Yesu. Nyie mizimu ambao mnamng'ang'ania huyu binti na huyu mwanamke, naongea na nyie mizimu, ninakwenda kuamuru mwachilie huyu haraka. Ndio, ndio. Mizimu ya kifamilia wanataka kumfanya kichaa, wanaotafuta kumfanya kichaa, haijalishi mmemmezesha kitu gani. Yes, Lord Jesus. Yes, mgeuze somewhere Shazari namna hii. Yes, hapo hapo. Nawaagiza sasa nyie wakuu wa giza. Yes, Lord Jesus. Na muachilieni huyu sasa na muondoke. Mwende haraka. Kama mlimezesha nyoka akiwa mdogo, kama mlimpa vyakula vya uganga akiwa mdogo, kama mlikuwa mmemkabidhi rungu la familia akiwa mdogo, leo ni mwisho. Mateso yanayotesa kizazi cha mama yake huyu, ninaenda kwenda kuharibu na kuyeyusha. Mkuu wa giza, out in Jesus name of Nazareth. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Out, out, out. Go.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Endelea kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi yako.
Tangu sasa na hata milele usionekane tena kwa mwanamke huyu. Ufahamu wake na utoa kwenye makaburi, na utoa kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye njia panda. Afunguke na apone sasa 100%. Free. Free. Mwanamke, simama juu na miguu yako.
Makofi tena kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Hebu endelea kumshangilia Bwana Yesu kwa matendo makuu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Piga makofi yako kwa Bwana Yesu. Vigelegele vyako kwa Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu awe huru 100%. Yeah!
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Piga vigelegele wakina mama, piga vigelegele mama.
Yes, naomba tangazo. Yeah! Somebody shouting hallelujah! Jesus. Jesus.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Shangilie kwa matendo yake makuu.
Ripo sakarabosa. Hali mashakarabobosa karabon. Rabosaka. Bwana kutoe kifoni. Bwana kafanye Holy Spirit. Jipe moyo mwanangu. Simama. Simama juu. Nani amekuja naye huyu? Njoo mahali hapo uliokuja naye. Yes. Upande ule. Mwangazo upande ule. Yes, Lord Jesus. Sante Yesu. Oh Jesus.
Asante Yesu. Asante.
Punga mkono wako kwa Bwana unapoimba korasi.
Haleluya motema yo. Rabosaka. Bwana kutoe kifoni. Bwana kafanye njia jangwani. Oh my G. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana wainue waliodharauliwa. Bwana waheshimishe waliochekwa. Oh Baba yangu, Bwana kuponye na mateso. Asante Yesu. Rikokosia. Rikokosayo. Rikokosayo. Hallelujah. Thank you. Msilie tena. Msilie tena. Msilie tena.
Asante Bwana Yesu.
Mama, huyu ni nani wenu?
Haleluya.
Huyu ni mdogo wetu.
Huyu ni mdogo wenu.
Ndio.
Nilikuwepo nimewaona tangu muje hapa kanisani, alikuwepo anasumbua sana kule nyuma. Wangapi walimuona? Alikuwa na tatizo.
Leo muda wa saa 7 nilikuwa kazini, nikapigiwa simu na jirani yake kwamba njoo, mdogo wako kichaa kimemshika, anavunja vitu huku ndani. Basi nikamwomba bosi wangu ruhusa, nikamwomba, nikamwambia ngoja niende, nimekuwa mdogo wangu anaumwa. Akaniambia kwani hamna mtu mwingine wa kumsaidia? Nikamwambia kwetu sisi tuko watatu, yani shida yake ni kama shida yangu, kwa hiyo tunaomba niende.
Nyie mko watatu mnabebana. Usilie, usilie. Oh. Oh. Usilie, Yesu ana. Usilie. Usilie. Oh, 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 oh. Ndio, ndio mama.
Kajifungia mlango ndani, kavunja vunja kila kitu, TV imevunjika vunjika, kavunja kabati, kavunja kila kitu ndani kwake. Basi nikasema sasa tufanyeje? Kajifungia mlango kwa ndani kwenye grill. Basi nikamwambia wale vijana walikuwa pale wanamsaidia, nikamwambia basi tuvunje, tukavunja kufuli alivunjiki, tukaamua kutoa ule mlango wote wa grill, nyumba ya kupanga. Basi wakati kule ndani ile kabati amepigana nalo limeanguka kitandani mwake na yeye yuko kitandani, vilikuwa vimevunjika. Tukaamua basi, nikampigia huyu dada anaitwa Mama Elvira ambaye ndo alimfanya hadi akapafahamu mahali hapa. Akaniambia, dada, kule kanisani kuna kongamano, kama hutojali mpelekeni kwenye maombi. Nikawaza
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
basi tukafika hapa tukakutana na wale wamama watumishi, wakaendelea kumwombea, lakini imani yangu ilikuwa kwamba mdogo wangu yeye aliambiwa ni kichaa, lakini sio kichaa. Nikaenda kinyume kabisa na yale maneno, nikimwambia Mungu, wewe ni mshindi, ulishakufa msalabani kwa ajili yangu mimi na familia yangu na ndugu zangu wote. Naamini kwamba sisi tutaendelea kushinda, hata yamkini mizimu ya ukoo inatufuatilia, mababu na mabibi, sisi tutaendelea kushinda na zaidi kushinda, kwa sababu Yesu alishashinda pale msalabani.
Makofi na vigelegele. Hebu endelea kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Piga kelele za shangwe kwa Yesu.
Ni kweli. Kwa sasa hivi unashangaa kuona ndugu yako amepona.
Yesu ni mwaminifu. Niko kule nyuma kule, lakini nikimwambia Yesu kama wale nani Yesu alipokuwa akihudumu mahali, wakawa na mgonjwa wao ana homa, wakachukua kitendo cha imani wakaenda kutoboa dari. Nikamwambia Yesu, hata yamkini watu wako maelfu mahali hapa, lakini ninaamini kwamba nitaondoka na mdogo wangu akiwa mzima kwa jina la Yesu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Endelea kumshangilia
My God, ndio ndio.
Hivyo ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ili upokee kitu kile unachokihitaji anauangalia moyo wako. Nikikumbuka kwamba lile neno kwenye Biblia walifanyiwa, walikuwa kwenye agano lile, na mimi niko kwenye agano jipya la Yesu Kristo.
Makofi tena kwa Bwana Yesu.
Ninaimba, kuna ushindi Yesu ambao ametuandalia.
Piga kelele za shangwe kwa Yesu.
Yesu anaweza. Haleluya. Hebu angalieni, huyu mama anasema wamekuja na huyu ndugu yao, ni hivyo katika hali ya ucrazy ya ukichaa. Yeye anasema kwamba wakati amekaa kule nyuma, yeye anamwambia Mungu, yeye akakopi ule mfano wale watu walimchukua mgonjwa wakampeleka kwa Yesu, wakakuta watu ni maelfu, alafu wakatoboa dari, alafu wakamshusha. Sasa anamwambia Mungu kwamba yamkini hapa kuna maelfu ya watu, lakini Bwana inaomba unionekanie. Na Bwana ameonekania. Hebu sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa sababu umeniponya.
asante kwa sababu umeniponya.
Shetani hataniweza tena
Shetani hataniweza tena Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Mimi sio kichaa.
Mimi sio kichaa tena.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Katika jina la Yesu.
Haleluya. Katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, riba.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Vero.
Tulivyokuwa tunakuombea hapo ulikuwa unaona nini? Ulikuwa unajitambua?
Nilikuwa sio, yani sijui hata nilikuwa wapi. Ndio.
Ulikuwepo wala hujitambui?
Yani hata sijielewi, nilikuwa yani sijui niko wapi, sijui ni makaburini. Kwa kweli.
Hawa ni nani wako hapa? Hebu angalie. Hebu niambie, hawa ni nani? Chagulie. Huyu
Huyu hapa ni dada yangu.
anaitwa nani?
Anaitwa Irene William Mbaga.
Huyu hapa
Huyu hapa anaitwa Neema.
ni nani wako huyu?
Ni dada yangu.
Dada yako.
Ndio.
Una habari kwamba ulikuwa kichaa na umeshavunja vunja vitu, makabati, ma TV? Unajua hilo?
Hapana.
Hujui.
Sijui chochote.
Twende kwa Yesu namna hii. Ng'ang'ana, ng'ang'ana bila
Kujali
Sema ng'ang'ana, sema ng'ang'ana, ng'ang'ana, hey, ng'ang'ana, ng'ang'ana bila namna hii. Sema ng'ang'ana. Haleluya. Mnajisikiaje?
Najisikia amani kubwa. Ni mara ya kwanza kuja kwenye
Ndio. Naomba mwangaza upande ndio ndio.
ni mara ya kwanza kukanyaga madhabahu hii, nilikuwa nasikia Pendaeli, Pendaeli.
Ndio.
Leo nimeona.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Piga kelele za shangwe kwa Yesu Kristo.
Ulikuwepo unasikia Pendaeli Pendaeli.
Nilikuwa
Ndio.
nasema iko siku nitamtoa Pendaeli.
Ndio ndio.
Kwa kweli mdogo wangu alinisihi sana, lakini nililetea vikwazo. Lakini naamini sio kichaa leo. Leo ilikuwa nimjue Pendaeli.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Piga kelele za shangwe kwa Yesu. Shangilia kwa Bwana Yesu.
Kwa sababu alipopatwa nao maradhi, makanisa yako mengi kule hatuna kuli, lakini ilikuweje tukumbuke huko, kwa sababu sisi sio wahusika wa huko.
Ndio ndio.
Kila mtu ana madhabahu yake hapa, lakini tungetoa ushauri sababu yeye ni mgonjwa, sisi ni wazima, ndio tungetoa ushauri kwamba nampeleka kwangu au ampeleke kwake, lakini tuliamua twende kwa huyo Pendaeli.
Makofi tena kwa Yesu. Piga kelele za shangwe kwa Yesu. Shangilia kwa Bwana Yesu. Makofi tena kwa Bwana Yesu.
Haleluya.
Kwa kweli wakati naingia nilisononeka, nikasema sasa leo nimekuja ugenini.
Ndio ndio.
Lakini hata Yakobo alienda ugenini. Alipofika ugenini alikuwa kama mfalme. Na mimi nilipokuja hapa kwa kweli nilikuwa kama mfalme, niliambiwa usihusike na mgonjwa,
Uliambiwa usihusike na mgonjwa, kaa pembeni.
kaa pembeni, usihusike na mgonjwa. Nikajua huu ugeni sio wa utumwa.
Makofi kwa vigelegele kwa Bwana Yesu. Piga kelele za shangwe kwa Yesu. Hebu shangilia kwa Bwana Yesu. Kelele za shangwe kwa Yesu.
Haleluya. Ndio ndio.
Basi nikapata amani. Nikasema kama nimeambiwa nisihusike na mgeni, ngoja ni test. Nikakaa kiti cha mwisho. Kasema mtumishi ajui na itakaa nijue. Nakaa kiti cha mwisho kule, wahusike na mgonjwa wao. Kakaa kweli. Lakini baada ya muda mgonjwa akatoka kiti cha mbele akanifuata kiti cha mwisho. Nikajiuliza mgonjwa vipi, anataka nishtukiwe? Nikasema sasa huyu mgonjwa anataka nishtukiwe, ngoja nimwambie naye akae hapa. Sijakaa sawa, akamfuata mtumishi mbele kama nikajiuliza, nikasema leo nataka nione jambo kwa huyu Pendaeli.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Akasema watu wapite mbele, ambaye wa kwanza akimbia apite mbele. Mimi sikukimbia. Nikasema hapana, mimi si mgeni. Nikasema siendi mbele, nakaa nyuma. Nikastopu nyuma. Nikasema ngoja niangalie leo nitaonekana huyu. Ah, kweli nilimuona Mungu wa Pendaeli.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Piga kelele za shangwe kwa Yesu Kristo. Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Somebody shouting hallelujah.
Alitamka neno moja, akasema nataka kumhudumia huyu mgonjwa. Sema huyo mgonjwa ni ule wangu, lakini niliambiwa nisihusike, ngoja nikae mbali. Kaenda tena mbali, nikasema ngoja nikae kiti cha mwisho mimi. Nilipokaa kule nikasikia mgonjwa akatamka na hakuongea toka nimemtoa nyumbani. Nilitoka kiti cha mwisho nikaruka mpaka mbele.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga kelele za shangwe kwa Yesu.
Ngoja nikahakikishe huyo mgonjwa ni yeye au sijakaa sawa. Mtumishi kishika nikumbuka, kasema aliyekuja naye.
Mshangilie Bwana Yesu. Endelea kupiga kelele za shangwe kwa Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Sasa ninaamini kwamba ule ulikuwa sio ugonjwa bwana, ilikuwa ni pajue.
Endelea kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Mtoto wangu niko naye hapa, akaniambia mama, yule baba anaongea kule mbele nilishamuona kwa mama mdogo kwenye TV. Kamwambia ndio huyo huyo. Akaniambia ngoja nikamwangalie vizuri. Nikamwambia utaanguka huko. Akasema a, naenda kumwangalia huyo baba.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Kwa kweli namshukuru Mungu, mmenipokea vizuri watumishi, hamnijui siwajui, lakini mmenipokea. Ndugu yangu mnakaa naye kwa amani, na mimi nipo pamoja na nyinyi.
Makofi kwa Bwana Yesu. Piga kelele za shangwe kwa Yesu.
Kwa kweli sisi tunasumbuliwa na mizimu. Mnapotuona tumezaliwa watatu peke yetu, na mama yetu ni mgonjwa toka nimezaliwa mimi, umri wangu miaka 36 mpaka leo hajawahi kutambua na mtoto wala hajielewi, ni mgonjwa, ni kichaa.
Ni kichaa.
Kwa hiyo ni kwamba maombi yanayofanyika ni makubwa, na ndugu yetu aliamka kisawasawa, ameenda amegusa vitu vao. Alipofika kule maombi kagusa vile vitu, kwa hiyo vile vitu vimepinduka, lakini naamini Vimewarudia.
Makofi na vigelegele tena kwa Yesu. Shangilia kwa Bwana Yesu.
Mnapoona mimi ndio lango. Mdogo wangu analia sana kuhusu lango. Anasema ukamuone Pendaeli ili akakufungue wewe na wengine wote tutafunguka. Nikamwambia mimi siendi. Ndio maana nakwambia leo kulikuwa kuna jambo.
Makofi tena kwa Yesu.
Hongera sana sana.
Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Kwa hiyo nawashukuru sana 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 watumishi wa Mungu. Pendaeli azidi kuinuliwa juu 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 zaidi.
Oh, haleluya, nimepokea.
Asanteni sana, sina la zaidi.
Hongereni sana sana. Mimi nawapenda. Endeleeni kutembea na Yesu. Vero, unajisikiaje?
Be. Vizuri, namshukuru Mungu.
Unajisikia vizuri, unamshukuru Mungu.
Ndio.
Aise, Yesu anakupenda.
Amina.
Barikiwe sana sana. Mama, barikiwe sana sana. Amen. Nino shukuru Rutu, nino shukuru